I'm gonna stick like glue, yeah, because I'm stuck on you. I'm gonna tear apart, take a look for the side. Unless my love is gonna keep us tight. Oh, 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 yeah. Oh, I'm gonna stick.
Unipeleke kwa mama atakupa.
Kupoza nyoyo ni jukumu moja kati ya mengi yanayofanywa na sanaa ya muziki, na leo ni zamu ya wakongwe.
Hii shughuli inaendelea, nimetenga wazee. Wazee ni wale wamama wetu wenye huwa hawana time ya kukaa pamoja kama leo venye wamekaa, maana wako na huzuni mingi, wana feel ni kuwa wametengwa. So katika hii shughuli nilipanga ili waweze kusherekea pamoja, wakunywe chai pamoja, wacheze ngoma pamoja na pia wafurahi kukutana na wenzao. Kwa hivyo wakiwa hapa ni part of therapy, inawasaidia kulingana na ile life yenye wanapitia.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa hiyo raha na yule alitualika.
Nimefurahi siku ya leo, nimejisikia niko mwingine kwa sababu mkiwa pamoja hivi kuna vile mawazo yanabadilika, hautakuwa jinsi ulivyo. So leo najisikia tu niko sawa. Hii.
Shughuli hii inadhihirisha ongezeko la mchango wa wakfu wa Lynn Shosaha katika jamii, mara hii akishirikiana na mwanamuziki Simon Krebs kutoka nchini Ujerumani.
My name is Simon Krebs. I came all the way from Germany. I live between Düsseldorf and Cologne, two big cities in Germany. And I belong to a foundation which is called Wenn das der Elvis wüsste e.V. Basically, we sing for the elderly in Germany. I used to be a nightclub entertainer, singing songs from the 50s, 60s, early 70s, and I was performing at restaurants for birthday parties, for business things, for town festivals, everything you do with a party and with a nice Guinness. But this has changed a little bit, also due to the pandemic. We have changed our minds a little bit. The whole society has changed its minds a little bit. So I felt that with my singing and entertainment abilities, I rather want to go to those people where love is still intact. And in my country, that's the elderly.
Mamia ya wakazi wa Mikindani, kaunti ya Mombasa, walinufaika na matibabu bila malipo yaliyokuwa yakifanywa na madaktari kutoka hospitali ya Mikindani iliyokuwa mshirika wa hafla hii ya kipekee.
Kwa majina naitwa Baraka Philemon na mimi ni daktari katika hospitali ya Mikindani Hospital. Na leo tumekuwa hapa pamoja na washirika wenzetu kwa madhumuni ya kupeana huduma za afya katika community. Kwa kweli tumeona watu wengi, community imejitokeza vizuri. Leo tulikuwa na services zile za screening ya matiti, saratani ya matiti inashika wanaume na wanawake pia. Tulikuwa na screening ya TB, tulikuwa na screening ya njia ya uzazi, na tumepata watu wamejitokeza vizuri. Kuna ile positive feedback ya kutoka kwa watu. Mwingine hata anatoka na anakuambia daktari umenisaidia. So tunasikia furaha ndani yetu kwa kuwa tunaona tumesaidia kwa ile community yetu.
Kulingana na hotuba ya Lynn Shosaha katika vyombo vya habari ni kwamba shughuli hizi amekuwa akizifanya kwa muda, ila sasa imekuwa uzinduzi rasmi. Aidha, amewashukuru washirika wenzake katika mchakato huu, huku akionyesha ari ya kupanua mawanda yake zaidi katika kaunti ya Kilifi na maeneo ya Kisumu.
Siku ya leo hasa nikianza hii mwaka niliahidi wajane na single mother wale wazee kuwa nita launch program ya wazee, ambapo wazee ni kuanzia miaka 65 kuendelea. Ni wale wamama wengi wao hawana family na wengi wao ni wale wametengwa. So ndio kitu imeendelea leo na nimepata ushirikiano ya County Government wa Health. Wamekuwa pamoja na mimi siku ya leo, wameshughulikia hawa wamama upande wa afya, wale wengine wenye walikuwa wagonjwa, na pia afya hii imeweza programu hii ya afya imeweza kusaidia pia Community wa Jomvu at large. So si kitu yenye nimefanya leo, ni kitu imekuwa ikiendelea, but leo nimeilaunch officially kwa sababu nilikuwa na partners wangu kutoka Germany ambapo Simon Krebs ndo mwenye amewawakilisha. Na pia nashukuru hospitali ya Mikindani Hospital kupitia uongozi wa Dr. Robin amepata kunisaidia, na si leo peke yake, nadhani tulikuwa na event hapo nyuma na mliona tulikuwa pamoja nao.
Lazima watu waanguke nayo leo.
Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one leg. Anguka na one leg.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Mombasa, eneo la Mikindani. Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Ndala Francis Dennis.